Bishop Masaba, you have touched my heart. And because I engage with many spiritual leaders, I have come here for benchmarking, na hii program nitafuatilia kwa utaratibu. I talk to other church leaders to have similar programs. Because even as tunapigana na hii pombe, dawa kabisa ni kanisani. Wakubali Yesu, waokoke, wakuwe tabia nzuri, waende wafanye biashara, wanarudi kanisani. Wakitoka kanisani wanaenda nyumbani. Wanatoka nyumbani wanaenda kwa biashara. Wanatoka biashara wanapitia kanisani. Tukifanya namna hiyo tutafaulu kama taifa. Mimi nimekuja kushuhudia uteuzi wa bishop. Nilialikwa na mheshimiwa huyu na huyu Alexander Mundigi. Na huyu Mundigi amenisukuma sana. Hii mtu anaitwa Mundigi iko fujo mingi. Anasema lazima ufike pale na ufike mapema. Na mimi watu ya Embu, kama kuna kitu mimi nataka shukuru nyinyi ni kumchagua huyu Mundigi. Kuja hapa senator. Sasa andũ a Embu inyuaga mamuri andũ a Ngai biũ. Atĩ muoire mwanake ũyũ mũkĩmũtua senator. Mũkiuga athiĩ kũrĩa icirĩro inene. Huyu alikuwa hana gari, hana nguo, hana chochote. Si ndio? Na nyinyi watu wa Embu mkaamua hamtaki mambo ya vyama, hamtaki chochote. Mnataka mchukue mtu ya chini ambaye anaonekana mfanye yeye kuwa mfalme. Andũ a Embu nĩndamũcokeria ngatho. Na huyu Mundigi siku amechaguliwa hakuwa hata na gari, alikuja na matatu, tukatuma gari kumchukua pale Tirum. Huyu Mundigi suti yake ya kwanza ya kwenda bunge mimi ndio nilimnunulia. Sasa mmeona vile ameng'ara vizuri? Ni mwega kati mwega. Ithe ndarũgamĩte wega biũ ta mũtongoria. Nĩ mwekire wega mũno andũ a Embu. Na niĩ ndokire ngĩthiũrũrũka twendagia Kariũki arĩ haha. Ngĩthiũrũrũka mĩcemanio gũkũ. Hey, ngĩthiĩ ngĩra president ũrĩa ndaigua Embu. Mũndũ ũcio ũretwo Mundigi e mbere ta mũhuko wa cati. Na ũcio nĩwe ũgũthu tondũ ndagĩthikĩrĩirie ũrĩa andũ maramũnyita. And let me say, uchaguzi ya huyu senator ni kumaanisha anybody akimwamini Mungu, anyenyekee Mungu na raia watamuinua akuwe mfalme. Na wewe senator, huyu anatusaidia sana bunge, anasaidia rais na mimi sana, na anasukuma ajenda ya serikali. Na kwa sababu mimi isipokuwa aliniambia nifike hapa, hajaniuliza kitu kingine tangu achaguliwe. Ni hiyo suti tu aliniambia nimnunulie. Sasa ile shule ya wasichana Nyagwa Gao, si ndio? Si ameomba basi nimnunulie na nimpatie alete, si ndio? Aya, kaa chini Mundigi. It's a good man. Andũ a Embu okorwo kũrĩ handũ mũtehĩngĩcire nĩ haha. Nĩ mũkũnyitĩra Mundigi? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Alafu mimi nimwambie watu ya Embu, mimi nataka tuunganishe watu ya Mbeere na wa Embu. Na huyu Mware Wajagi huyu gavana amejaribu sana kuunganisha Wambeere na Waembu. Na mimi na rais tuliketi chini na yeye na tukamwambia, wewe Karinda, kwa sababu watu ya Embu watakuchagua, usirudie ile makosa Wambora alifanya ya kubagua watu ya Mbeere, kwa sababu tabia ya huyu gavana ingefanya watu ya Mbeere wachukie watu ya Embu, si ndio? Na ni mambo ambayo haina haja. Wewe umechaguliwa gavana ya kaunti nzima, Wambeere umewatenga. Sasa huyu Karinda nimeona katika kila ward ameweka minister, kweli ama uongo? Project amepanga, kanisa anakuja. Wewe Karinda kinyiro hau. Kinyira nege yako ugetigwe ndathogiri. Unganisha hawa Wambeere na Waembu because they are one people. Let us not separate the people of Mbeere and the people of Embu.
They all belong to the great county of Embu. Na Karinda.